Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Mkuu wa Jeshi la Polisi nchini IGP Camillus Wambura akiongea na vyombo vya habari jijini Dodoma amesema ameongea na kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam kutafuta njia za kidiplomasia za kuongea na DART ili kutoleta migongano isiyokuwa ya lazima pale kunapotokea jeshi la polisi, uhamiaji, magereza na jeshi la zimamoto kupita kwenye njia ya mwendokasi kwa dharura, kwani wote ni serikali moja. Si vyema kunyoshiana misuli kwa jamii na jeshi la polisi kuheshimu sheria na taratibu zilizowekwa maeneo mbalimbali.
Barabara za mwendo kasi, najua hili limetokana na clip ilianza kuruka jana, imeendelea mpaka leo, ambapo ilionekana kulitokea tafrani kati ya askari wa jeshi la polisi wa kikosi cha kutuliza ghasia pamoja na wale walinzi ama watumishi wa DART ambao wanazuia magari ambayo si magari ya mwendo kasi kupita kwenye barabara ile. Kwanza nishukuru tu kwamba jambo lile halikuleta tafrani kubwa. Pamoja na mengine yote yaliyotokea, wale askari walionyesha nidhamu ya kutokuleta vurugu, jambo ambalo ingeweza kuleta hali ya sintofahamu. Lakini hiyo ndio nidhamu ambayo tumewafundisha na tunayoendelea kuifundisha na kuisisitiza kwamba wawe watulivu wakati wa hatari. Lakini jambo la pili, niongelee jambo zima la barabara ya mwendo kasi. Ni nani anaruhusiwa kupita kwenye barabara ile? Naona niweke ufafanuzi huu. Barabara ile imejengwa kwa ajili ya kupita magari yanayokwenda haraka. Na magari yanayokwenda haraka yaliletwa hapa kwa madhumuni ya kuharakisha abiria waliopakiwa mle kwenye maeneo wanayokwenda ili kuwahi sehemu za biashara, kuwahi maofisini na sehemu zingine. Kwa hiyo imeeleza ni wakina nani wanapaswa kupita kwenye barabara ile. Hapo nyuma kulitokea magari mengi yakaanza kupita kwenye barabara ile. Magari ya serikali, magari ya wafanyabiashara, bodaboda, bajaji, zote zikajaa. Kwa hiyo ikapoteza maana na sababu ya kuwepo kwa magari ya mwendokasi, magari yanayokwenda haraka, kwa sababu msongamano wa magari ukatoka kwenye barabara kuu ukahamia kwenye magari yanayokwenda haraka. Sasa hapo ndipo lilipotoka tamko la serikali kwamba ni marufuku kwa gari lolote lisilokwenda haraka kupita barabara ya magari yanayokwenda haraka. Na hii ni miaka zaidi ya mitatu minne imetokea toka katazo hilo lilitolewa. Lakini katazo hilo lina nafasi iliyoachwa kwa baadhi ya magari ya taasisi kadhaa yanayoruhusiwa kupita kwa dharura na wakati wa dharura. Naomba waandishi mnielewe. Magari hayo yanatakiwa yapite pale kwa dharura na wakati wa dharura. Magari hayo ni pamoja na yale ya wazimamoto, magari ya polisi, magari ya wagonjwa na special cases, magari ya viongozi wanaowahi mahali wanapotarajiwa kufika mapema. Sasa haya magari ambayo nimesema yanatakiwa yapite pale kwa dharura na wakati wa dharura, sio sahihi magari haya yakapita pale wakati wowote usiokuwa wa dharura. Kwa mfano, gari ya zimamoto imekwenda kuzima moto Kimara, imemaliza kuzima moto, inarudi kwenda mapumzikoni. Sidhani kama ina ulazima mkubwa wa kupita kwenye barabara ile. Inaweza ikapita kama kuna dharura nyingine kwamba inakwenda kuwahi kujaza maji na inatakiwa ikaende kuatendi dharura hiyo nyingine. Gari ya polisi anayekwenda ofisini asubuhi, sitegemei gari hiyo ipite kwenye mwendo kasi.
Kwa sababu si dharura na si wakati wa dharura. Nisikilizeni vizuri, kwa dharura na wakati wa dharura. Sasa kimsingi katazo hili lilikuja ili kuacha barabara hiyo iwe ni barabara ya magari yanayokimbia au yanayokwenda haraka. Tukiruhusu kila gari, provided kwamba ni la zimamoto, ni la polisi, ni la uhamiaji, ni la magereza, likae pale juu na bajaji itafuata pamoja na bodaboda na teksi. Kwa hiyo ule umuhimu wa barabara ile hautakuwepo. Sijajua hicho unachokiongelea kwa jana kulikuwa na dharura au hapana, lakini kimsingi dharura zinapotokea tuna mawasiliano na kujua sasa kuna dharura na barabara ile itatumika. Dharura inapotokea tunategemea mawasiliano hayo tuliyofanya yatasababisha wale walinzi na watumishi wa barabara hiyo wafahamu na waheshimu dharura hiyo. Kazi nyingi za polisi ni za dharura. Kazi nyingi za polisi ni za dharura. Kwa mfano kipindi kama hiki ambacho kuna matukio kama haya ya panya road na vinginevyo ambayo sitegemei kama yanatokea usiku, amini mchana, kwa sababu mchana barabara zile ziko busy, lakini usiku ziko wazi. Kwa hiyo dharura itategemea na maelekezo ya mkuu wa himaya. Kwa kuona ile, nimeongea na kamanda wa kanda maalum, tutafute njia za kidiplomasia za kuweza kuongea na DART ili kutoleta migongano isiyokuwa ya lazima pale inapotokea jeshi la polisi, uhamiaji, magereza kama wamepita pale kwa dharura ama zimamoto. Kwa sababu wote sisi ni serikali moja, hatuwezi, sio vema kuonyesha misuli kwa jamii. Sio vema kuonyesha misuli kwa jamii. Lakini wakati huo wito wangu, jeshi la polisi liheshimu sheria na taratibu zilizowekwa maeneo mbalimbali. Huna dharura, si wakati wa dharura, huna sababu ya kutembea kwenye gari ya amini kwenye barabara ya mwendokasi. Kuna dharura, wenzetu wale waheshimu dharura za vyombo vya ulinzi na usalama wanapokwenda kuattend matukio na wanapokwenda kufanya shughuli zao.